Course, kwenye weekend ndefu sana kunakuwa kuna vitu vingi sana ambavyo vinakuwa vinatokea, na bila shaka wewe mwenyewe unakuwa uko attention kuweza kufahamu ndani ya Bona Story kuna story gani leo bana. Mimi naitwa Saleh Classic aka Mr Story. Na ile tu mimi sichoki kukwambia kwamba nitakuwa na kubebea hili jukumu za kukusogezea zile kubwa sana za Kinyamwezi ambazo zinakuwa zinatokea kwenye mitandao ya kijamii. E bana, kwenye mahusiano ama kwenye ndoa siku zote kunakuwa kuna vitu vingi sana ambavyo vinakuwa vinatokea na kupelekea mazoea ya wanandoa ama watu wawili ambao tayari wameanzisha mahusiano. Jina la Shamsa Ford pamoja na Chidi Mapenzi kwenye tasnia ya burudani kibongobongo sio jina geni, sababu hawa walikuwa ni wanandoa takriban ni zaidi ya miaka 3 walikuwa kwenye ndoa, lakini ni mapenzi ya Mungu hawakuwajalia kupata mtoto. So wamekuwa na matukio mengi sana kwenye ndoa yao, walifikia hatua wakaachana, tukamuona labda Shamsa ameongea hiki, lakini pia naye Chidi ameongea kitu hiki hapa. Lakini pia yote kwa yote tuliweza kudhihirisha kwamba tofauti zao watu hawa wawili ziliisha siku ya wanawake duniani baada ya Chidi kumposti Shamsa na kuweka wazi kwamba yeye ndo mwanamke jasiri, mwanamke ambaye amemuona anafaa kwa siku ya wanawake duniani kumuishi. Lakini pia naye Shamsa hakuwa mkiwa au kuwa mkimya, aliamua kufunguka kile chote ambacho alikuwa amekiweka kwenye moyo wake na kuamuru kwamba sasa amemsamehe Chidi na yuko radhi kufanya kitu chochote kwenye moyo wake, yuko radhi na amemsabilia kwa lolote yule, yuko pamoja na yeye. So siku hii hapa ya leo, kupitia akaunti ya Instagram ya Chidi Mapenzi aliamua kushare na sisi, sababu story bwana haikuweza kuishia pale, akaamua afunguke na Watanzania wote waweze kufahamu juu kile ambacho moyo wake umegusa juu yake ambaye alikuwa ni mke wake, namzungumzia Shamsa Ford. Kupitia akaunti ya Instagram siku ya jana, Chidi Mapenzi aliweza kuposti picha ya Shamsa na kushare caption ambayo ilikuwa inasomeka hivi: sitokuwa wa kwanza kulia kwenye mapenzi na kukumbuka Shamsa, nashindwa kujizuia. Vyote ulivyokuwa unanikataza kwa faida yangu mwenyewe ndio sasa hivi naviona. Popote ulipo naomba ujue na kukumbuka sana mama. Aliweka emoji ya kulia. Sina mtu wa kunipa moyo, sina rafiki kama wewe, wewe ndio msiri wangu na kukumbuka mama. Akaweka tena emoji ya kulia. Familia ni kila kitu. Da, aliweka emoji ya mikono juu, then akaweka emoji ya kulia, ikiwa inaoneka kwamba alikuwa na hisia sana ama majonzi wakati anaandika hii caption, lakini pia inawezekana kuna vitu vilimkuta ama ameviwaza ama amevifikiria na akaamua kwamba ama kukumbuka, yes, alivyokuwa ananiambia Shamsa vilikuwa vina ukweli na kama ningevifata na hisi yasingetokea haya. Au pengine inawezekana anajutia kwa nini imefikia hatua mpaka yeye na Shamsa wakaamua kuachana kwenye ndoa yao. Lakini wengi wao walitaka kufahamu, je, Shamsa naye atajibu? Je, kama atajibu atajibu kitu gani? Shamsa naye alijibu. Kwa sisi ambavyo tulijiongeza tukazani haya ndio itakuwa ni majibu yake. Shamsa naye aliposti kupitia akaunti yake ya Instagram picha ambayo ilikuwa inamuonesha yeye akiwa amekumbatia watoto hivi, watoto watatu. Then aliposti caption nayo kwenye akaunti yake ya Instagram ambayo ilikuwa inasomeka: napenda sana watoto, natamani hao watoto wote ndo wangekuwa wa kwangu, nimewazaa. Terian amekuwa anahitaji mdogo wake wa kuzaa naye sina, sasa sijui ninunue mbegu, usingo nao shida jamani. Da, tunajipaga moyo tu huko Instagram ila tunaumia kuwa wenyewe. Alafu akacheka. Hii inamaanisha kwamba yuko single, ametuwekea open. Then anasema kwamba kutokana na sentence yake kwamba anajipaga moyo Instagram kwamba usingo pia umemchosha. Je, nafasi iko wazi, inawezekana pia anatamani atokee mtu ili azibe nafasi ya usingo. Huku ukizingatia naye unamuona Chidi naye ameshaongea vile ambavyo ameviongea, kama ametuweka kwenye question mark watu wawili hawa. Je, kuna uwezekano mkubwa ama asilimia kubwa za kuweza kurudiana? Wewe kama ambaye ulikuwa unamfuatilia Shamsa na Chidi, unatamani kuwaona hawa watu wawili wanarudiana na kuwa kama mwanzo kwenye ndoa? Dropisha comment yako, alafu mimi nitaruka nayo moja kwa moja. Kumbuka hii ni Bona Story ambayo tunakuletea zile zote ambazo zinatokea kwenye mitandao ya kijamii, na mimi mtu pekee ambaye nabeba jukumu najulikana kama kwa jina la Saleh Classic aka Mr Story. Usisahau kulike, kusubscribe na kucomment ili uwe wa kwanza kupata more information zinazohusu burudani pamoja na sports.